Hali halisi ya kidemokrasia ya nchi yetu kwa sasa, kwamba siasa zimejaribu kupewa kisogo na mamlaka za juu ambazo zimeshika madaraka ya nchi kwa maana ya kupiga marufuku mikutano. Sasa hilo ni tatizo ambalo tunaliona kwamba linatukwaza na linatuletea shida katika kuona mafanikio ya chama chetu pamoja na vingine, kwamba kupata watu uwezo ukawapata kwa sababu ya vikao vya ndani. Vikao vya ndani tunavifanya vipo, lakini vikao vya ndani mara nyingi ni kupanga mikakati ya namna ambavyo mnaweza mkashindana na washindani wenu katika kupeleka maelekezo kwa viongozi wa sehemu mbalimbali kuanzia ngazi ya shina mpaka taifa, kwamba kila mtu anawajibika kwenye lengo lipi na katika kuhakikisha anasimamiaje maelekezo ya taifa kwenda chini kuhakikisha kwamba chama kinapanuka. Sasa baada ya hayo maelekezo au hayo maelekezo ambayo mnakuwa mmeyatoa kutokana na ngazi mbalimbali za viongozi, ni kwamba mwisho wa siku ni lazima mpate platform ya kufanya mikutano ya hadhara, kutangaza ilani, kutangaza sera za chama chenu na mlengo wa chama chenu, ili muweze kupata watu wanaoweza kuingia kwenye chama pengine na kugombea nafasi mbalimbali kwa kuvutiwa labda na sera zenu, ilani yenu na kile ambacho mnakifikiria kwamba katika taifa lenu mnataka kufanya nini. Kwa sababu ni ngumu sana kwamba tutakapoweza kukaa bila kufanya mikutano ya hadhara ni kwamba hivi vyama haviwezi kusikika, kwa sababu vinabaki vyama vya kujifungia ndani. Lakini kwa mtu ambaye si mwanachama wa chama chochote anayetaka kujiunga na chama atavutiwa na nini ili aje CCK kama hawezi kuwasikia? Kwa hiyo sisi tunasema tuna changamoto kubwa, na katika changamoto hii tunaona kwamba inaweza ikadidimiza sana upinzani, kwa sababu nadhani tutapata shida hata kusimamisha wagombea kwenye nafasi mbalimbali zikiwemo nafasi za viongozi wa kata, wenye vitu wa serikali za mitaa na chaguzi za 2020, kwa sababu unasimamishaje mtu ambaye hujamfahamu, hajafahamu chama, hamjamwandaa, hamjajua tabia zake, desturi zake. Sasa ni muda mfupi unaposema kwamba unafungia sasa mpaka mwaka 2020 wakati wa uchaguzi, sisi kwetu tunaona ni tatizo.